Raisin.
Nitupa hii kwa garbage pia. Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Unajua kuna siku nilifanya content ya cleaning huko nyuma kitambo. Sasa nilihakikisha microphone iko sawa. Alafu ikakuwa nini, ikakuwa mbaya, video ikakuwa mbaya, haikuwa na sound. Sasa kumbe microphone yangu moja ndio hii. Kumbe moja imefanya nini, moja imeharibika saa hii. Na venye napenda hizi microphone zangu. Sisi tuko sawa, watoto wako sawa. Jana saa hii inafaa tu ni yani kazi siwezi, nikiamuka sana kutembea kidogo kama juzi kujaribu kidogo. Na kama jana ndio nikajaribu tena kubleed sana. Si kuwa mbaya sana lakini ni kama nataka tu nikae tu hivi hivi. Lakini kila kitu iko sawa. Cynthia, tafuta uchafu panguza hapa ni chafu. Usiweke hapa unafanya ikuwe dirty.
Yeah, just put it on here.
Yeah. Ona ina stick.
But I have one of those, so I don't.
Lakini watoto ni wazuri, wananisaidia.
Mine has caramel on that.
Wanafanya kazi na Baba Jimmy, wanasaidia Baba Jimmy kuvacuum na wako serious na kazi, hakuna kucomplain. Wanajua. Sasa hata ndio nikuwe leo nimekaa niko happy sana. Jimmy ananiuliza ati, "Mama, kwa nini leo uko happy?" Jimmy ananiuliza hivyo leo ati, "Mama, kwa nini leo uko happy?" Nikamwambia kwa sababu mama anaanza kupona sasa nasikia niko happy.
These things are yummy.
Kula kama iko ndani ya karatasi, Cynthia. Jaribu kule kama iko ndani ya karatasi.
This one garbage.
Lakini niko sawa, nashukuru Mungu. Hii mwaka imekuwa vitu mingi, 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 mingi sana. Yaani ni ile ni kama sasa ukisimama unakuwa strong kiroho, alafu kimwili sasa maneno inakuwa mbaya. Niliwatolea video huko nyuma mwaka kama hii mwaka venye ilianza January tukitembea Kenya nikirudi. Niligonjeka style yenye sijawahi gonjeka tangu nizaliwe. Na hata haikukuwa mimba. Baada ya hapo ndio nikashika sasa mimba February. Nafikiri January nilikuwa mgonjwa vibaya. Tulitoka Kenya tarehe 23, 22 ama sikumbuki, December ikiisha. Tukafika, venye nilifika tu hapa baada ya 3 days ndio nikakuwa mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa kabisa. Baada ya hapo nikagonjeka hadi January karibu yote. Nilikuwa sana nalala tu kwa kiti mimi. Alafu baada ya hapo nikafika sasa February. February sasa ndio nikashika mimba sasa. Tena hiyo kitu ya kushangaza nilikaa 3 weeks sisikii mbaya nini. Nikaenda masiku kupima nikapata ndio niko na mimba nini baada ya 3 weeks ndio juu si hatukujua. Sasa hivyo baada ya hapo kupima nikapata niko nayo, ilikuwa 3 weeks, karibu three and a half. Alafu tukakaa, nilikuwa tu sawa, hata hiyo kwa 3 weeks nilikuwa tu sawa, nafanya kazi mzuri, roho kuchafuka, kusumbuliwa, ilikuwa sawa tu. Jimmy, acha kelele. Ilikuwa sawa tu, alafu tukaenda sasa, ilikuwa hiyo sasa February ikaisha, ikafika March, nikaanza sasa tena kutapika, nikaanza kusikia vibaya. Sasa nikaanza kugonjeka tena. Sikuwa mbaya, lakini yani ile morning sickness ilikuwa sana asubuhi, baadaye inakuwa sawa, ilikuwa tu sana asubuhi, baadaye niko sawa asubuhi, baadaye niko sawa asubuhi, baadaye niko sawa.
These are raisins.
Alafu Baba Jimmy alikuwa.
So I almost got the same, but
Kuna siku Baba Jimmy alikuwa ameenda mahali sasa, nayo sijui ilikuwa wapi, hata sikumbuki. Fikiri Huduma ama sikumbuki hata pia hiyo, lakini sister yake alikuwa anakuja asubuhi anafanya na watoto. Mimi nasikia tu anaongea. Sikia ameenda ameosha vyombo, watoto wamekula breakfast, kufanya nao shule nini hivyo. Endelea tu hivyo, ikakuwa tu ni ile ilikuanga tu, na baadaye ilikuanga tu asubuhi, kuanzia asubuhi tu. Fika saa 3 ndio ilikuwa natoka kwa kitanda nini. Alafu sasa chakula, unajua hapa shida chakula, unajua unataka nini, tuseme unataka viazi, viazi ya Kenya hiyo tamu hakuna.
Sasa ikakuja appetite inaanza kutamani vitu, kutamani vitu hakuna. Nikakuja nikaanza kunywa chai ya maziwa, nikakunywa chai ya maziwa kabisa. Kunywa chai ya maziwa ikafika mahali tena chai ya maziwa ikakataa. Si ndio acha kufanya hivyo. Chai ya maziwa pia nayo appetite ikapotea. Sasa nikaanza kunywa chai tu na string tea. Si ndio nimesema waacha kufanya hivyo. Unasikia? Unasikia? Mhm. Kuwa good girl. Nataka kusaidia Jimmy. Hmm? Nataka kusaidia Jimmy. Cheza naye. Alafu baada ya hapo hivyo nikaendelea tu mzuri. Sasa imekuwa 3 months. Nashuku penye watu wanasema kazi labda inaweza kuwa, lakini yenyewe nilifanya kazi kwa hii nyumba. Kazi zingine kupumzika ni shida. Tunataka kusafisha kila kitu kuingia, na unajua mimi sina kazi moja hiyo. Sasa kulala naye inakuwa shida. Unajua mimi naye natafutanga kakitu kidogo vihela kusaidiana kimaisha na Baba Jimmy. Sasa niko huku watoto, kazi ya nyumba, kazi ya kutafuta vipesa kawaida hivyo, kusaidiana maisha. Sasa si balance, kubalance inakuwa ngumu. Sasa ilikuwa kazi hiyo siku yenye sasa Baba Jimmy alikuwa ameenda sijui conference ama tukafanya kazi kidogo tu, nilikuwa nimefanya kazi juu nilikuwa wakati nilianza kubleed sasa, unajua tumefanya fanya sasa, nikasema wacha niende sasa nijaribu kutengeneza tengeneza hiyo nyumba yenye hiyo nyumba mzee tulikuwa tunaishi. Najua nataka kuclean ikuwe safi, ndio fanye nini sasa, tuuze hiyo nyumba juu inafaa tuuze yenye tulikuwa tunakaa ndani. Wow, hivyo ndio nilianza kubleed pia, lakini labda ni kazi nitachunga next. Lakini hata watu wanasema kazi na last time unajua hii miscarriage si ya kwanza, hii ni ya pili. Ile ndio nipate Jimmy tena nilipata miscarriage mwanzo kwanza, na hiyo ilikuwa 5 months, imagine. Na wacha nikuambie, mambo ya Mungu ni ajabu. Mambo ya Mungu ni ajabu. Mungu ni mwaminifu. Yaani maisha yetu, hata nilikuwa naongea jana na Baba Jimmy, nilikuwa nimelala hapo jana nikimwambia, yaani maisha yetu kila siku inakuanga kwa mikono ya Mungu. Kitu ya kwanza tulikutana tukiwa wadogo sisi wote, maisha tunaanza tu hivyo wachanga. Yaani maisha yetu imekuwa tumeleana pamoja. Kwa kila kitu tumekuwa tunaleana tu pamoja, tunaenda tunasaidiana hapa na hapa. Alafu tena unajua wakati ilikuwa mara mingi naye tulikuwa tunasaidiwa na wazazi kusimama kiroho sana, mpaka venye tumekuja tukagrow sana, si pia sisi sasa sahii tunaanza kusaidiana sana. Juu unajua ukishafundishwa kama mtoto, ukishafundishwa mtoto akizaliwa ajuangi kuosha vyombo, ajuangi kufanya vitu mingi. Akisha grow unaendelea kumfunza, anaendelea kulearn kabisa, akijifunza kabisa. Akishajifunza hivyo ndio analearn. Sasa ni kama sisi nasi tumeleana hivyo, tukapata wazazi wazuri wa Kristo, wakatulea wakatufunza, pia sisi nasi tunaendelea kusaidiwa, tunaendelea ni kujifunza, kusimama na kutembea kiroho zaidi, na hiyo ndio ilitusaidia kwa sababu hiyo wakati nilipata hiyo ya kwanza ilikuwa bado tumeoana, hatujakuwa ndio. Kuna ile mtu unaweza sema mimi ni Mkristo, lakini unaweza kuwa Mkristo na hujasimama kiroho, hujakuwa strong sana. Sasa hiyo sisi pia ni watoto, tukikutana hivyo sasa hujui life inakaanga aje. Sasa mmekaa kwa ndoa months. Unajua nilioleka, tuseme nilioleka November, tulioana November, nikapata mimba December, ama ilikuwa ikaa tu kama one month na nikashika mimba hiyo yenye ilitoka kitambo hiyo. Sa tukakaa hivyo, hiyo nakwambia, hiyo sasa nilikuwa chini, nilikuwa nakufa moyo, sikukuwa strong. Hii naye nashukuru Mungu, yani imekuwa nikasema kweli, yaani hii mwaka nilisema, hata kuna video nilitoa nikasema Kusimama strong sana Mungu na kufuata Mungu na kutegemea sana Mungu kwa hii maisha inaweza fanya usimame strong zaidi. Hata kimaisha utapata maisha ina flow tu, kila kitu ina flow, kila kitu iko sawa. Nikaambia Mungu, hata wakati nilikuwa nagonjeka hiyo jana, nikaambia Mungu ni mwili tu, lakini roho niko sawa. Shida ni nini? Mungu ni mwili tu, hii roho iko sawa. Juu nagonjeka, ilikuwa hata mimi kitambo nikiwa na mimba nitapike tu, nina complain kabisa, nakufa moyo kabisa, kitu yoyote ikiniguza nakufa moyo. Hata hiyo mimba venye imekuwa na mimba hapo nyuma miscarriage, yani ya miezi 3, imekuwa na yani wakati imekuwa na morning sickness, ilikuwa niko strong. Ile huko nyuma nilikuwa nalalamika ya Jimmy kulalamika, si ndio haikukuwa worse, yeye kunisumbua sana. Lakini wakati hiyo morning sickness, complain, kukufa moyo, nini nini, hiyo tu, yani unaona, nafikiri wamama wengi wanaelewanga, si wanawake saa zingine unapenda kucomplain sana. Tunapendanga kucomplain, hata tuoningi tumesaidiwa saa zingine. Lakini tena kitu nashukuru Mungu ni mwanaume nilipata. Unajua mara mingi usiwahi taka mambo ya social media ikupe pressure ama ifanye we angalia penye mumetoka na mtu yako, angalianga mostly penye mmetoka na penye mko na venye unajua mara mingi sisi kama wamama tukiona saa zingine kitu imetokea na social media ikiendelea kuweka hiyo kitu kabisa, sasa ndio inakuja mara mingi wengine hata unaweza fanya hiyo social media inaangusha ndoa yao nini. So sisi tunaangalia penye tulitoka na penye tumesimama na penye tumekuwa sisi wote tukileana nini, penye Mungu anaendelea kutubariki pamoja, anaendelea kutusaidia maisha. Ametubariki na watoto wawili wa cute sana pia, nashukuru. At least tunajua sisi bado ni fertile, tunaweza zaa. Hiyo ndio kitu nafurahi juu. Unajua yote inapita, watu wanapitia mingi. Kuna wengine hata nakumbuka nini, Sara na Abraham waliomba miaka mingi ndio wapate mtoto. Sasa kwa Mungu yote inawezekana. Yenye iwezekani kwa wanadamu Mungu. Sababu Jimmy alikuwa anasema, hey, sasa tumepata nyumba itakuwa kubwa, tutalea watoto, atakuwa anacheza carpet, ananua carpet ile soft mzuri kwa nyumba, atakuwa anakaa hapo, naosha vyombo, anaangalia yeye akikaa kwa kiti akiocha, yani alikuwa anaongea yani akiona mtoto wa mtu akitembea tu, unajua tumekaa muda, unajua kuna ile, unajua unatamani tu mtoto mdogo yani hii venye tunatambaa nini nini. So unajua hao wamekuwa saa hii. Sasa unajua hao washakuwa wakubwa, unataka kingine pia. Alikuwa anaongea akitoka, alikuwa ameona mtoto wa mtu anaanza kubeba watoto wa watu, akiona tu anataka ni cute, nasi tutapata nini, yani alikuwa anaongea. Lakini liwe liwalo, hiyo iko sawa sawa. Tunashukuru Mungu. Kitu ya maana niko na afya, niko mzima. Saa hii mgongo, unaona hata saa hii nimeweka pillow hapa nyuma inanisupport sana, inasaidia sana mgongo inakaa hivi. Alafu uzuri ya hii kiti unaweza recliner, so unaweza fanya hivi pia, unaweza fanya hivi alafu inasaidia mgongo ulale hivi. Sasa hii inanisaidia na sana, sikai hapa sana, saa zingine nalala kwa kitanda juu nataka kulala flat hivi kwa mgongo hivi kabisa juu mgongo inafaa ikae nini. Tena nikitembea saa zingine ukipata nikitembea sana, nikijaribu kama jana nilitembea kiasi tu nikaona na bleed, lakini najaribu kujichunga sana pia hiyo. Alafu Baba Jimmy ako na kazi, namhurumia, lakini Mungu amulinde. Asante sana Baba Jimmy, yani mimi hata sijui niseme nini. Maisha yetu kweli ni Mungu. Tukitoka Kenya, kwanza wakati tulikuwa Kenya, Mungu alikuwa anatupanga kila kitu, ni kama ndio tufika hapa. Ukikuwa mwaminifu kwa Mungu, ukimtegemea Mungu, usiangalie wanadamu watasema nini, usiangalie watasema vile uko, utaangalia venye watasema unaishi. Unajua sisi wote hatukuwahi kuja hii duniani, hakuna mwenye amekuja na kitu. Tulikuja bure, tutaenda bure. Sasa unaanzianga zero na Mungu naye ndiye anakuinua.
Na sasa wakati adui naye anajaribu kukushusha chini na kukuonini kabisa, Mungu anaweza aibisha hiyo, anaweza aibisha tu wakati yoyote, na adui abaki amenyamaza, hata atashindwa atasema nini. So nimeshuhudia Mungu ametutendea mengi ya ajabu, maisha yetu inaendelea, yaani hata sijui niseme nini. Kando na vitu ina happen hii ya kimwili, hii vitu mingi ina happen, afya ni kitu ya maana. Najua afya ni kitu ya maana, lakini ukiwa tu mwaminifu kwa Mungu, utembee kiroho, ujue tu Mungu ndiye anaweza kila kitu kwa maisha yako. Maisha yako inaweza barikiwa, unaweza ishi maisha ya baraka, maisha ya amani, na hata huwezi jua, hata uelewi ni nini, huwezi jua ni nini inaendelea kwa maisha yako. Wacha nihakikishe microphone iko on. Huwezi jua ni nini inaendelea kwa maisha yako mpaka wakati Mungu anaweza anza kutenda mambo ingine, hata ujiulize, unabaki ile unajiuliza. Alafu kitu ya kushangaza, unajua mara mingi watu wanajituma isipokuwa huyu, isipokuwa huyu, lakini unajua Mungu anapitianga pia kwa watu nao kusaidia wengine, lakini sisi maisha yetu imekuwa tu maisha yetu ni ushuhuda tupu. Nyinyi mkiona mapicha zetu penye tumetoka na nini, juu sisi tumezoea. Unajua saa zingine watu wakiona tunaposti vitu sana ama nini, ama tukipata kitu ni kama show off. Mbona kama acha niwatolee example, tungetaka tu show off peke yake, hatungewahi post hiyo mwanzo. Tungewahi post venye tulikuwa Kenya, maisha simple, kila kitu, yani maisha yetu venye tumeishi tu yote, tungekuwa hata pia hiyo tunaficha. Lakini maisha yetu yani inakuwa lesson kwa watu, hata kwa maisha ya watu. Maisha yetu hata wengi wanakuja kushukuru juu maisha yetu tunawaonyesha. Maisha yetu hata tukipata Mungu akituongeza tunawaonyesha, yani Mungu ndiye anapeana, si mwanadamu. Kwa sababu tumekuwa hapa, tumekuja hapa, tunakuja hapa, tunakuja hapa, tunaendelea kuwaonyesha, yani inakuwa ushuhuda. Tumwambia sisi tujali, tuonyesha. Hata ukikuwa anaenda, sisi kwanza tukikuwa tulikuwa tukiona tulikuwa naenda choo ya nje tu. Nje tu tunaenda nje, tunarudi kwa nyumba. Siku moja tukafika mahali, tukasonga mahali na Baba Jimmy, Mungu akatuboost kidogo. Nilimpata na nyumba ya one bedroom tukioana, jikoni. Hata nimwambie Baba Jimmy, si uko na mavideo na vitu. Siku moja atoe tu history ya maisha yetu, atoe tu history kubwa aonyeshe. Nyumba ilikuwa matofali, ilikuwa ya simiti, yani kila kitu imepakwa rangi ndani. Ilikuwa rumu moja tukioana hivyo, alafu tukaadi baadaye sasa tena ikakuwa rumu, tuseme rumu mbili, ikakuwa yetu ya watoto, tukaadi pia jikoni, tukaadi living room. So ilikuwa hivyo sasa ndio tukioana tukiwa na Jimmy mpaka na Cynthia, tukazaa Cynthia. So tulikuwa tumejenga tu nzuri, jikoni ilikuwa kwa nyumba, kila kitu. Nilimpata na hiyo stofu hii ya hii nafikiri yenye wanapelekanga kwa kujaza kufili hii ndogo hii, sijui kama mnajua hiyo yenye unawasha unatumia kiberiti. Hapo nyuma alikuwa sijui anachaji na 1000 ama 900, sikumbuki. Tukaishi, tumeishi, imekuwa maisha ya furaha, tumependa. Ilikuwa changamoto, tulipigwa vita, tulirogwa, tulifanya yani vitu mingi, lakini hatukuwahi choka. Na sisi imagine unafanyiwa hiyo vitu yote ukiwa umri wa miaka kama chini ya 20, miaka 20, mimi na yeye yani tungali bado tuna settle watoto, tumekutana yani na 18 tumeleana. Kwanza wacha kwambie, mimi nikimmeet, nafikiri mmesikia life history yetu yote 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 yote, maisha yetu mmesikia yote. Tumekutana Cynthia, tumekutana nikiwa miaka ngapi? Tulikutana mimi nilikuwa 14 15, hiyo tulikuwa tuna hata date ama nini, tulikuwa tu ile marafiki nini, na huyo alikuwa kumbe ananichunguza muda mrefu hiyo mpaka nikafika 18 tukaoana. Mimi nilikuwa nasoma tu, yeye anakuja kuvisit Saturday, mimi nikienda shule anakuja Saturday, Sunday. Tumeishi, tukakuja hapa US tu wakati tulijulikana Kenya, watu wakaanza kusema ati huyu bala apeleka anamzaa muache hapa, bala apeleke huyu US. Na imagine hivyo ndio watu waseme hivyo, ilikuwa kama 2 years tumeapply paperwork, bado tunangoja, tulikuwa tunangoja tu kabisa. Baada ya hapo tukafanya nini? Baada ya hapo tu na shetani, unajua Mungu anataka kuaibisha shetani kabisa kama hujui. Wakati sasa kuongea tu hivyo, tulijulikana na month moja hii media. Baada ya kuongea tu hivyo month moja na nusu ndio kila kitu sasa ilikuwa finally ma vitu zimekubalika, kila kitu ikakubalika. Na unajua ilikubalika kama imebaki 3 days ama sijui 4 days hizo visa zi expire. Na guess what, tulifika US kama imebaki sijui hour ama minutes, kila kitu yani kwa boda kama kila kitu karibu ina expire, lakini tuliingia. Tunaambia maisha yetu ni Mungu tu. Alafu hapa US unajua Baba Jimmy akiwa Kenya tulienda mambo na visa, hiyo mambo ilifaa ilikuwa yani imechukua muda. Tulienda December, ilikuwa 2023 December, tukaenda mambo na ilikuwa mambo na nini, ilikuwa mambo na visa, tulienda interview embassy. Sasa wakachelewa, na unajua inakuanga haraka, ikakaa wakabaki na passport zetu, ikakaa kama 6 months. 6 months iko ina karibu inaisha, wanatuletea visa ibaki kama 3 days 4 days, sijui vitu expire. Oh, na unajua visa ina expire after 6 months. Na hivyo tu ndio kila kitu ili flow. Baba Jimmy alikuwa anaishi Kenya muda, anasema Mungu, tumejaribu hii kitu muda, kwa nini wanauliza leta hii kila wakati hii? Sasa Baba Jimmy akasema mbona hii vitu muda, shida ni nini? Kama Mungu kuna kitu unataka nifanye hapa Kenya ndio nirudi US. Kama kuna kitu unataka nifanye hapa Kenya. Akaanza kutoka kila siku, anakaa kwa veranda nje akiomba tu, akiomba tu. Unajua Kenya alikuwa kama missionary, hakuna kitu anaweza fanya nini. Tulikuwa tunasapotiwa tu hivyo, tuliishi tu hivyo, tulishukuru Mungu kwa sababu tulisaidiwa. Alikuwa akitoka tu kwa veranda anaomba kila siku asubuhi Mungu, na ameanza hiyo, nimefurahi sana juu unajua hiyo maombi ilikuwa na sababu na Mungu alipanga. Sasa siku hizi anatoka ameanza kuenda juu unajua tujawahi kuwa na veranda tangu tukuja hapa US. So venye tumepata hii veranda, hii veranda kuna lengo yake na kuna makubwa labda itaendelea zaidi. Mungu ataendelea tena ameanza kuomba tena amerudi hapo, nimefurahi. Juu unajua sisi tunaomba kila siku. Tuseme tunaomba asubuhi, saa zingine mtu anaweza omba tu peke yake akitaka. Tunaomba na Baba Jimmy kwa kitu yoyote, tunaweza kaa hapo tuseme tuombe kwa kitu fulani, tuombe kwa kitu fulani. Yaani maisha yetu tunaweka tu maombi mbele, kila kitu maombi. Yaani asubuhi ni normal, kuna ile ya watoto asubuhi, ya watoto baada ya breakfast, na kuna ile baada ya sapa na watoto, na kuna ile tu time yetu na Baba Jimmy, lakini kuna ile time wewe mwenyewe unaweza kuwa nayo unataka kuomba wewe peke yako. Unataka kuomba wewe peke yako na kuomba tu, yani unafeel kuomba. Kama mimi nimeamka asubuhi nikaweka wimbo nikaomba na nilifeel tu niko sawa kabisa peke yangu, so ni hivyo. Sasa nimefurahi juu hiyo veranda, najua venye imejengwa hivyo Mungu atatenda. Wakati yako free kama hii wiki anakuanga busy, lakini tukuja hapa US. Unajua ile ulikuwa Kenya, unajua Kenya tulikuwa tunaishi hatujazoea kufanya vitu mingi, kuzunguka nini. Hata mimi mnaniita mshamba. Hiyo ni ukweli, siwezi danganya. Juu unajua sikuwa yani tulikuwa tunaishi tu. Saa hii hapa naye ilinifungua nini hiyo akili zaidi. Siwezi danganya, US imenifungua akili zaidi na ikanifanya pia nisimame, nichanuke zaidi kwa vitu mingi. Hapa ukikuja unachanuka, hapa nayo ukikuja unachanuka, lakini uzuri pia imenifanya nikuwe strong. Unajua wengi wanachanuka kwa tukuchanuka. Unajua wengine wanafikiria tukuchanuka ni kutafuta vitu ya dunia. Kuna kuchanuka, sijui hata sijui ni explain aje, but nafikiri mnaweza elewa. Lakini unajua watu wanafikiri ati, unajua watu wanasema kuchanuka ni kuvaa vizuri, kuvaa kupendeza wanadamu, ati huyu hajachanuka, ati nivae vizuri ndio nikae nimechanuka, ati niende na work na waone naenda kazi, naenda vitu, naendesha, nafanya, ati nimechanuka.
Hiyo si kuchanuka. Unaweza fanya siku moja, hiyo imaanishi kuchanuka. Kuna vitu mingi, kuna vitu mingi unaweza fanya kwa maisha, si ati kila kitu. Unajua, acha nikwambie, watu wanaona, unajua mtu akiona ati huyu amevaa vibaya achachanuka. Unaweza vaa mbaya na upstairs uko sawa kabisa hata kuliko mwenye anavaa vizuri. So unaweza fanya yani ukae aje, lakini acha nikwambie, kitu yenye ujifunza, msiangalie maisha yako. Sahii tunaangalia, unaona venye dunia inaanza kuyumba sahii. Angalia race, tunaangalia sahii, angalia penye ulianza. Ndio mimi najaribu siku hizi sana. Unajua sahii dunia huwezi jua itaisha siku gani. Inaweza isha tu hata saa hii, yani anytime, wakati yote inaweza isha. Lakini tunaangalia mbio yako yenye unakimbia utamaliza aje. Sahii unaangalianga finishing. Ni Mathayo ngapi? Mathayo ngapi? Hata nilisoma hiyo verse jana, hata nimeshare share hata kwa media, nimeshare nafikiri hata Facebook. Ni Mathayo something nimesahau, inasema ati angalia vile unamaliza. Unaweza anza na roho na umalize na mwili. Hasa mara mingi tuangalienge finishing. Hujui, unajua shetani anazunguka zunguka tu. Anazunguka zunguka tu kuona nini imesimama. Unaweza fanya kitu ingine, unaweza pata tu ina happen kwa kutokujua. Unafanya tu vitu inaharibika nini na hujui dunia inaenda siku gani, wewe umekaa ati dunia inaenda. Tukae kila wakati tayari. Hata Biblia inasema tu vizuri ati kama ungejua wakati mwizi anakuja, kama ungelijua wakati mwizi anakuja ungekaa tayari. Sasa kila siku tukae tayari kila wakati. Mimi kama hii yenye nimetaka unajua singine ikianza kuongea unaweza eleza vitu. Kama hii yenye mimi nimetaka kuongelea sana hii ya miscarriage yenye nimepata juzi. Kama ningekuwa niko weak kama huko nyuma, ama wakati nilifika US na hiyo homesick nilikuwa naye na maisha na hiyo uchungu nilikuwa napitia kufika hapa mara ya kwanza. Nilikuja, unajua watu wakuja US, wanasema niko US, wanakuwa proud. Unajua hii maisha ni Mungu. Hii maisha hata unaweza kuwa umefika hapa, lakini kuna vitu unapitia hata huwezi taka kusema kweli. Kuna vitu unapitia yani unaficha. Na watu vitu kubwa, watu unaona na vitu kubwa kubwa hiyo wanapitia vitu mingi sana. Watu wanaumia huku nje. Wanaumia sana sana. Yaani kitu ya maana kwa roho yetu tunataka amani. Tutaka amani tu kwa roho ndio kitu ya maana, na umkimbilie Mungu na umtafute Mungu kwa maisha. Juu mimi kama ingenipata kama huko nyuma, kweli ningeumia sana. Kitu ya kwanza Kenya mimi ilikuwa nikikuwa na mimba ya Jimmy karibu kama nataka kuzaa, nilikuwa na tunaandika mtu wa nyumba anatusaidia. Ya Cynthia hivyo pia naye alikuwa anaandika mtu wa nyumba anatusaidia. So hapa unajua US maisha kila mtu ako busy. Maisha ni busy, ni busy, ni busy. Ni busy, ni busy, ni busy. Na unajua venye Kenya maisha tuseme ni simple, mtu utamuita hata na 200 kuja nioshee nguo. Hapa kuita tu mtu hata labda kuosha nguo peke yake, uzuri iko washing machine, iko dishwasher, sasa inakuwa rahisi. But kando na hiyo hata ingekuwa hakuna, kuita tu mtu akuja kufanyia hiyo kazi. Uko nalipa mtu pesa mingi na kutengeneza tu nyumba, hata kama inaweza kuwa chini ya 10,000, hiyo ni bahati kwa siku, kwa siku. Lakini kweli mimi hata ilikuwa naumwa, natembea naumwa. Kitu yenye kuja ikanitisha sana hiyo kubleed. Sema tu kila kitu liwe liwalo imekuja. Nikusema hiyo kubleed ndio ilikuja. Si kuogopa lakini ilikuja yani ile unajua kuna ile unakuwa kiroho unashtuka sana, lakini kimawazo unawaza tu. Unajua kuna ile kufa kimoyo na kimawazo. Kama sisi unaweza pata kama si wanadamu, saa zingine roho inakwambia usifanye hii kitu, mawazo naye inakwambia fanya, roho inakwambia fanya, ingine inakwambia usifanye, ingine inakwambia fanya. Sasa kuna akili yako inatumika sasa, inakuwa kuhumba. Angalia nje mbwa. Sasa ndio nakwambia kila siku tumweke Mungu mbele na kila kitu itakuwa sawa.
Mi hata nimeshangaa venye imekuwa strong tu. Nimeshangaa na wenye wameniambia pole wote sana. Mungu awabariki, aendelee kuwabariki kabisa, endelee kuwapigania. Nimeshukuru sana. Watu wengi wamenitafuta sana, wameendelea kuniambia pole. Nimefurahi sana. Mungu awalinde. Sisi tuko sawa, tunaendelea vizuri kweli. Kama kuna mtu nilipata, kama kuna mtu nilipata ni Bwana. Wacha tu muanze, ukipata tu mtu wako, wacha muanze zero. Hata wakati kitaumana, tuwezi sema ati kitaumana atafanya nini, lakini yenye itamtenganisha tu, yaani aliyeunganisha Mungu, mwanadamu hawezi kitenganisha kabisa. Yaani maisha yetu ni ushuhuda tu, na sisi kuna ile yaani vitu ingine tuna hata unajua watu mara mingi wanataka tukuja mfundishe siku hizi mlete neno ni hata kuongea tu venye naongea hivi inatia watu. Si kila wakati utakuja kuleta kitu unaletea mtu ati fundishe wenye watasikia na wasikie, wenye walio na masikio na wasikie, na wenye watu. Sio kila siku utakuja kuongelea kitu moja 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 moja, tumeongea mingi nini. Sasa saa hii na muona maisha yetu nini, so maisha yetu saa hata wengi wanashukuru maisha yetu imekuwa kama lesson kwao. Kitu yote tutaongelea inaweza funza mtu, hata wengine tu wakiona tu venye tunakaa na venye tunaendelea, inaendelea watu kuwatia moyo, wanaendelea fanya watu wasimame kiroho. Juu sisi ni ile hatufichi watu kitu, maisha yetu ni simbo, ni hivyo hivyo ndo tunaonyesha venye Mungu anaenda. Hauwezi jua Mungu atakuweka kiwango ingine gani. Ni hivyo tu venye tumeanza na nyinyi muone venye tu. Imagine sasa hata tujafikisha 2 years US. Miaka 2 ijafika, lakini next month tuko tuna celebrate 2 years. Tuko tuna celebrate miaka 2. Hiyo ni kitu nimefurahi sana. Na kitu yenye, yani kitu yenye nimefurahi sana kwa hiyo miaka 2. Jimmy, kujeni. Mama alisema mliuliza mama, niliambia hawa. Inafaa si mko na toys room. Inafaa mu ask mama mkienda nje. Unajua shida sitaki kuamka amka kutembea kuwaochi. Sasa unajua akienda hivyo nje inabidi uende utafute wako wapi nini. So saa hii inafaa nitulie kiasi juu baba Jimmy hayuko. Anaamka asubuhi mapema. Amekaanga. Lakini jana ilifaa aende, fikiri saa hii imekuwa siku ngapi tangu nipate misiku 5 days ama 4 days kumbuki. Lakini unajua sasa shughuli ya maisha hapa US lazima utoke hapa. Utoke, si kama Kenya. Kenya alikuwa unajua sasa kama missionary unaweza toka siku ukiamua leo acha ni cancel. Acha leo niende fundisha mahali fulani nafanya. So hapa bado huduma iko. Bado mnaonanga hata akiposti ameenda mahali nini nini. Lakini unajua tena hapa kuna kitu mara mingi naambianga watu. Kuna verse mbili, mbili kabisa inasema, shida inafaa nisomenge Biblia. Watu wameniambia mara mingi, Mama Jimmy, kwa unasoma Biblia. Kila mtu atakula kwa jasho yake, na asiyefanya kazi asifanye nini, asikule. Sasa ukiomba Mungu, demo unaomba Mungu na demo una work hard. Sio ku work hard, inafaa to work smart. Mimi nimejifunza usi work hard. Mimi niliwork hard mwaka jana, nilikuja nikaumia karibu hata ningeumia zaidi kiroho. Sasa to work smart, tusi work hard. Tukiwork smart kila kitu itaflow, maisha itakuwa sawa. Sasa sisi maisha yetu tuna work na akili. Tukiona iendi vile tunataka, tunawekanga Mungu kwanza mbele, tunaomba Mungu, Mungu hapo mahali tusikuwe na wasiwasi, wewe mwenyewe ndio utaenda utasimama hapo.
Hapo ni wewe tu unaenda kufanya kitu, sisi hivyo. Sasa unafanya, unajua sasa mara mingi maisha yetu tumeweka watu wengi wakijituma, hata saa zingine watu unasahau tu kushukuru Mungu kwenye amekubariki, unasahau tu kushukuru Mungu kwenye umepata, hata unasahau tu kushukuru Mungu. Wengine unajua unalia Mungu nisaidie, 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 nisaidie. Ukishafaulu upate tu pap hivi, ah, wewe umeacha Mungu kabisa. Wewe sasa na Mungu hauna time ya kuomba. Ndio unajua bado Mungu wako, unaamini yako, lakini kuna ile time unamshukuru ama na kuomba, wakati unaomba Mungu, umefanya hivi, umetenda hivi, tusaidie, na hata endelea kubariki na wengine pia, tuombeane, tusaidiane kiroho, tutembee. Hiyo ndio kitu ya maana. Juu unajua saa zingine hii maisha hujuangi kesho yake, haujui. Unaweza unafanya kwa akili zenu, yaani ni kama tusema mnaomba kwa sababu hampati, kwa sababu mnaomba vibaya. Sasa unajua maombi yenu mnaomba tu mupate, mkishapata mnasahau Mungu hivyo. Akili yako tu, acha leo niombe nipate kitu fulani, na wakati hauna hiyo kitu huwezi omba. Yaani kazi yako unataka tu wakati unataka kusaidiwa. Ni kama tuseme sisi tufanye kazi, tunakaa tu tunangoja kusaidiwa, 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 badala tujitume. Na Biblia inasema ni mzuri kila mtu akule kwa jasho yake, na si mwenye afanyi kazi asifanye nini? Asikule. Si unaona? Sasa kama utafuti utakula nini? Si lazima utafute ukule. Kama mimi hii ndizi nikikula lazima tumetafuta. So maisha ni hivyo, tumweke Mungu kwanza, kila kitu itaflow maisha, utasimama strong. Mimi hata yenye inafanyika kwa maisha yangu ni ajabu. Mimi hii miscarriage kama nimepata na nimekuwa strong, hii ndio kitu imenishangaza sana kwa maisha yangu, na naendelea kumshukuru Mungu. Naendelea Mungu na tena atatupea watoto wengine zaidi, ataongoza, tutazaa. Kama nilipata ya kwanza tukazaa Jimmy, tukazaa Cynthia, tena hii nayo nitapata, nitazaa tu, Mungu atanibariki tena na mtoto mwingine, tutapata mwingine, tutapata mwingine. Lakini asanteni sana, nyinyi ni watu wazuri, mniambie pole. Hata hii kukua negative comments sijaona kweli, ikuwe wapi kwanza. Hata TikTok ndio ningeshangaa kwanza, huko ndio inakuanga maneno, lakini kila mtu pole pole pona. Kazi tu ndio kazi, ndio ananiambia Mama Jimmy pumzika, na hiyo siwezi kataa kusema hiyo ni ukweli. Mmeniambia ukweli, nitapunguza kazi. Hiyo ni ukweli, siwezi danganya. Hiyo mnasema kazi nafanya. Mimi unajua watu wakiniona social media most na post, mimi naweza fikiria kama unajua mimi kama content creator niko na Facebook, niko na TikTok, niko na YouTube. So kama sisi mostly tunaonyeshanga tu lifestyle yetu, normal lifestyle, hakuna kuficha kitu. Tunaonyesha lifestyle tukiwa chini, tukiwa juu, tukiwa hivyo, yani hivyo ni hiyo maisha yetu ni hivyo. Hakuna hata zingine mtu anaweza sema ni content but behind the camera vitu sisi ni hivyo tu. Kitu yenye nafanya kama ufanye, mimi naweza amua nasema ah, niko napika, si nifanye hii kitu hata kwa 2 minutes ni post, niko nafanya nini, wacha nionyeshe watu leo nimepika ama nimefanya nini. Yani ni lifestyle, maisha yetu imekuwa tu hivyo. Juu unajua watu wametuzoea, wanatuona, so sisi tunaonyeshanga tu maisha yetu hivyo hivyo, na maisha inaendelea. Kama saa zingine unaona kama nimepost short fulani mahali watoto wakinisaidia leo, walikuwa wanafanya, wananisaidia, wanakaa cute. Cindy ana wipe meza, Jimmy ana vacuum, nikasema ah, si wache nichukue tu ka video kidogo. Hata sikuwa nimefikiria, nikaona tu amekaa cute, nikasema acha nifanye video kidogo niweke mtandao watu waone venye watoto wangu ni wasaidizi wazuri. Hivyo hiyo si ati hata umewaforce enda fanya. Yaani maisha yetu si tunaweka ile yenye ya ukweli, sio ati tuna fake. Ni hivyo. Ingekuwa tuna fake, ingekuwa tunatafuta. Unajua mimi nikiamua kufake maisha, juu ni mahali pengi tunaenda mahali kubwa kubwa. Ningeamua kufake, nisipost ile ya chini, ni post tu ya juu ya juu peke yake. Mungesema eh, huyu ako poa, huyu nini, huyu hiyo ndio unajua ndio watu wanataka sana. Hiyo ndio watu wanataka sana. Juu mimi tunaenda, lakini naweza onyesha picha kiasi, lakini si unajua si mimi naonyesha chini juu chini juu, yaani una balance kila kitu. Unaweka tu maisha yenye unaishi tu hiyo, Weka tu hiyo. Usijaribu kufurahisha wanadamu, usijaribu. Mimba ndio tu kuonyesha watu muda. Hiyo watu walishangaa. Unajua mimba tu kuonyesha watu. Lakini baada ya hapo miscarriage, unajua sasa watu unajua wangeshangaa. Unajua watu wengi wameulizanga Mama Jimmy baby number 3 mtoto wa US nini nini. Na mostly tunashaanga life yetu na nyinyi kwa mtandao. Mostly wengine inawatia moyo. So tukaamua kwa nini sasa tusifanye? Tukutaka kufanya, kwanza tukutaka kabisa. Lakini si uliona hata video yenyewe yenye Baba Jimmy alifanya, hata sijui kama ilifika 1 minute. Kwa tu kidogo kuonyesha, alafu tukamalizia tukiwa nyumbani. Hivyo tu, lakini hatukutaka sana, lakini ni kitu tunashare, ni life ime happen nini, watu waone. Tena tukibarikiwa na mwingine watu waone, si unaona sasa Mungu amembariki. Hata mwingine mwenye amepata miscarriage labda amekaa muda, yeye naye Mungu akimbariki asema, oh, unaona hata mimi naye, yani inatia mtu nguvu. Mwingine ona mwingine alikuwa alipata miscarriage tena ona ameshika mimba, amezaa. Yaani hiyo ni kama kutia watu moyo na kufunza. Hata nafikiri tulitoa story yetu huko nyuma hiyo ya miscarriage, tukapata wengine nini, watu wasema hata mimi nilikuwa nayo na hiyo shida nini nini. So saa zingine vitu vingine yani kutaka kuonyesha tu watu, kuwatia moyo, na kama wenye wamepitia hiyo situation nao wajue Mungu haezi wacha watu wake. Mungu ana simama na watu wake kila siku na hatawahi kutuacha. Yeye ndio kila kitu kwa maisha yetu. Tuendelee kumtumainia, kumtafuta kwa haki na kweli. Hatawahi kuwacha hata siku moja. Mimi mwaka ni nimeshangaa. Roho yangu, umeona ile mtu yani unakujanga kugonga, unagonga yani hatingiki. Sasa ilikuja ikakuwa ni mimi. Yaani unagonga kabisa. Kama si kubleed tu vibaya. Kubleed na kuanza nilikuwa natetemeka sana. Hii unasikia tu unatetemeka mwili. Kama sio ndio initie, inipee wasiwasi kiasi. Mimi sijui. Kichwa tu nikibleed hivyo niende hospitali nini ingekuwa sawa nini, lakini kitu ilikuja natetemeka sana. Alafu ilikuwa tena kutetemeka na kubleed sana. Ilikuwa damu inaenda. Na kitu ya kushangaza mimi kumbe niko na damu mingi. Wakati wanaenda kupima damu iko average. Sasa ni Mungu. Nilijua imeisha. Nilijua imeisha, lakini mtu niko sawa. Watu wameniambia nisifanye mazoezi, nisifanye kazi. Hiyo watu, hiyo advice nimesema, mmesema zote. Sio uongo. Nimewashukuru sana, nawapenda. Ni wote. Kitu ya maana. Tupendane. Ukisoma Wakorintho, nakwambia tu, acha nikwambie. Ukitoa tu mtu kwa roho siku moja na ukuwe na roho ya upendo na ujifunze kutokudiscuss watu na usijali, ushughulike na maisha ya mtu. Kitu ya kwanza muone tu yeye ni bora kuliko, yani muone tu, utabarikiwa na utashangaa na utakaa na amani. Juu maisha yako inabaki tu wewe, Mungu, familia penye uko, wenye wanakutana kuwa nao upendo, hivyo shughuli yako, maisha, ombeana, ombea huyu, ombea huyu, ombea jirani yako, maisha inaweza flow ushangae. Mimi nafikiri nawaacha hivyo, acha niachie hapo video yangu niende. Bye.